Ambayo Baba ametupa tukaweza kuifurahia na kuweza kuishangilia. Karibu katika kipindi cha Karamu ya Neno, wakati ambapo tunakuja katika meza hii ya mankuli ya chakula cha kiroho. Na leo ninakupeleka katika mtazamo wa kwamba neno ni dawa na dawa ipo, mwenye kutupatia matibabu yupo, na swali ni je, mbona watu wengi hawajapona? Kwa hivyo tunaangalia leo ni vipi, ni njia ipi ya kipekee ambayo Biblia takatifu inaweza kuwa ya msaada kwako. Na katika swali ambalo nimetanguliza nalo linapatikana katika kitabu cha Yeremia 8 mstari wa 22 ambayo yasema, je, hapana jeri katika Gileadi? Jeri inamaanisha dawa. Je, hapana dawa katika ulimwengu wa leo? Hapana tabibu yumo? Hili ni swali. Mbona basi afya ya watu wangu hairejei ama haijarejea? Jana tulikuwa tunatazama mtazamo wa kuangalia vipi tumefanyika kuwa watoto wa Baba wetu Yawe, urithi wote ni wetu, na jinsi anavyotuwaza mawazo mema. Na kwa hivyo Baba wetu akiwa mbinguni anauliza, mbona watu wangu hawaponi? Na yeye ndiye tabibu. Amejua shida ya mwanadamu, ametuletea dawa, lakini mbona watu wangu hawarejei? Ni kwa sababu hawajatazamia na kuiangalia dawa ile. Na kwa hivyo niko hapa tusemezane kwamba tunafaa kupona, tunafaa kupona kwa sababu dawa ipo. Na tuombe. Baba wetu uishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje. Tuomba mapenzi yako yakatendeka, kwamba tutakuwa na afya ambayo Baba wetu umetukusudia. Tunaja kwako ili neno lako likaweza kuwa tiba siku hii ya leo. Katika njia zote ambazo mwanadamu angehitaji tiba, Baba, ninaomba ukafungua macho yetu tukaweza kuona dawa hii, na ili tukaweza kutembea kulingana na penzi lako katika jina la Mwokozi wetu Yeshua the Messiah. Mtazamaji mpendwa, bila shaka utakubaliana nami kwamba Biblia iko katika kila sehemu. Watu wana Biblia kwenye simu zao, wengine wana Biblia hapa na pale, lakini unakuta kwamba Biblia hii imekuwa mbona haiwasaidii watu. Na tunapoingia katika somo hili, hilo ndilo swali ambalo tunataka kujiuliza. Ni kwa nini watu wamepata Biblia? Ni kwa nini wako nayo lakini ni kana kwamba haiwasaidii? Ni kwa nini kitabu kitakatifu, upendo wa Baba wetu Yawe, ametupatia sisi, lakini unakuta watu wengi wamejaa kwenye makanisa, lakini mageuzi yanakuwa hayaonekani katikati ya watu. Na mara kwa mara unakuta watu hata watalaumu mchungaji. Usikie watu wanaanza kusema kwamba ni mchungaji peke yake anayetajirika, ni mchungaji peke yake anayefaidika, kanisa imekuwa ni ya kufaidi wachungaji. Lakini kwa ukweli wa mambo ni kwamba Biblia tunayo sisi wote. Na kama kuna kitabu ambacho kimetafsiriwa karibu kwa lugha zote za ulimwengu ni kitabu Biblia. Lakini watu hawaichukui kama dawa, hawajisomei wenyewe, na huenda ikawa mchungaji anafaidika ni kwa sababu kila mara anachambua neno hili ili akaweza kulielewa na kisha akaweza kufanya wewe ukaweza kuelewa. Na kwa hivyo hata anapochukua muda wake mwingi kuchambua Biblia, anapewa muda mfupi tu wa kujaribu kuelezea kile ambacho yeye tayari amekwisha kujua. Na kwa hivyo niko hapa kukuambia kwamba kitabu cha Biblia ni kitabu ambacho 75% ni maelekezo. Na kwa hivyo mtu ambaye hapendi kuelekezwa, mtu ambaye hapendi kuambiwa afanye nini, akikataa kufanya, bila shaka utakuta kana kwamba hawezi akapona. Na kwa hivyo tunapojaribu kutafuta hili jibu, kuna vipengele kadhaa wa kadhaa ambayo ninaenda kushiriki pamoja na wewe. Na jambo la kwanza, ili Biblia ikaweza kuwa ya manufaa kwako, ipokee kama neno la Yawe. Japokuwa tunatumia neno kama, neno la Yawe ni neno la Yawe na Biblia ni neno la Yawe. Lakini wakati ambapo utalichukua kana kwamba ni kitabu tu cha kawaida, basi utakuta kwamba hata haukidhamini, haukitunzi, haukisomi, kinakuwa ni kana kwamba tu ni kitabu cha dini. Katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 hadi 17, maandiko matakatifu yasema, maandiko yote yenye pumzi ya Elohimu yafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Elohimu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo njema. Na hivyo basi unakuta katika fungu hilo ungalichukua dakika yako ukaanza kufikiria, haha, basi nasoma andiko hili, ninalisoma ili nikafundishe, ama ninalisoma nikaweza kuwa mtu mkamilifu mbele zake Baba wetu. Na nitakuwa mkamilifu ni kwa sababu amenipa maagizo. Je, ninayafuata? Na maagizo haya Biblia inasema kwamba yametoka katika pumzi ya Yawe. Na hapa inafaa uelewe huyu Yawe ni nani, uwezo wake uko katika njia gani. Na hili jambo la kwanza, unapojifundisha somo, unajifundisha ili ukaweza kuonyeka kwa makosa ambayo umekuweko nayo. Unaweza ukatafuta tiba, lakini kumbe ugonjwa umekuingia kwa sababu kuna fundisho ambalo wewe mwenyewe haujalikumbatia, na ili hali ungali unatafuta tiba. Na kwa hivyo Biblia inafika mahali kutaka kukuongoza. Unakuta wengi hawataki waongozwe, wanataka wajiongoze wenyewe, wanataka wasionywe makosa yao. Lakini neno la Baba tumeona kwamba linatuonyesha paka makosa yetu, inatuongoza na kutuadhibisha ili wewe uwe mkamilifu. Tunapoongea kuhusu ukamilifu ni kusema, je, utakuwa na afya iliyo bora? Utakuwa na afya iliyo bora? Kama afya yako imedhoofika, unahitaji kunywa dawa. Biblia ni kitabu, Biblia si kitabu cha kawaida, ni sauti ya Mtakatifu Baba wetu Yawe. Na ikiwa ungetaka Baba akakuzungumzia, wengine wanangojea wasikie sauti inayotoka juu mbinguni kama radi. Lakini utakapokubali kwamba neno hili ni takatifu, ni pumzi ya Baba wetu Yawe, anakuzungumzia wewe kwa kibinafsi, ananizungumzia mimi kwa kibinafsi, na kwa hivyo ukatafuta kumsikiliza mara kwa mara. Inashangaza jinsi ambavyo watu wako na Biblia kwenye simu, lakini wiki nzima, mwezi ukaisha, hata mwaka ukaisha bila mtu kuwa amekaa chini kulisoma neno hilo. Na kwa hivyo akikataa kulisoma, kuna mashauri muhimu sana ambayo yanampiga chenga, na hivyo basi akaendelea kukaa na magonjwa yake. Na tunapoongea kuhusu magonjwa, magonjwa ni aina nyingi. Tuna magonjwa karibu 40 katika dunia nzima. Na kwa hivyo huenda ukawa kwamba we hauna ugonjwa huu, uko na ugonjwa ule. Sehemu ambayo maisha yako yamekuwa yamebakia nyuma, hapo ni upungufu wako ulipo. Tafuta tiba ya mahali ambapo unasikia unaugua. Hautakunywa dawa ya kichwa ilhali maumivu yako yako tumboni. Na vile vile pia hautakunywa dawa ya tumbo ikiwa maumivu yako yako pale miguuni. Na kwa hivyo amini kwamba Baba anakuzungumzia akiwa na nia ya kujaribu kukupatia tiba. Jambo la pili, neno husomwa, lakini mara kwa mara wanalisoma lakini hawaliamini. Mara nyingi mtu anataka kufanya debate na neno. Unataka kujiuliza kweli Yawe alimaanisha hivyo, ilhali unajua kabisa kabisa alimaanisha hayo. Kwa hivyo unakuta mara nyingi tunafuata neno kwa woga na kwa hofu badala ya kulifuata neno katika hali ya kuamini neno. Fungu la Biblia katika Waibrania 4 mstari wake wa pili, Biblia yasema, kwa maana sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, lakini neno lile walilolisikia halikuwafaidia, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Mtazamaji mpendwa, imani huja kwa neno, lakini mara kwa mara neno linapokuja linafaa likaongezewa kitu kingine kinachoitwa imani. Yaani haulizi swali, alivyosema hivyo ndivyo kulivyo. Hapa katika imani tunafaa kuwa kama wanajeshi ambao wana nidhamu ya hali ya juu. Akiambiwa jambo lolote na mtu mwenye cheo kubwa kumliko, haulizi swali, anafanya. Akiwa alikuwa na shaka, anakuja kuuliza swali baadaye. Hivyo ndivyo tunafaa kuwa na nidhamu ya sampuli hiyo. Baba akisema unaamini, Na pindi anapoona imani yako, unafanya akainuka kulifuata neno lake, kulitimiliza, kwa sababu wewe unayo imani. Bila imani neno halitatusaidia kamwe, kamwe, kamwe. Na hapa ndipo huwa nasema hata nilipo mahali nilipo, mimi ningali mwanafunzi wa imani. Natamani sana kujua zaidi, natamani sana kumpatia Baba nafasi akatenda lile yeye peke yake anaweza kulitenda, na yeye hulitenda kwa wale ambao wanaoamini. Kwa hivyo ikiwa dawa hii ya neno itakuwa ya manufaa kwako, itabidi uache kuiuliza maswali, itabidi kwamba uiamini. Na ukishaiamini utaona matokeo ya uponyaji katika area ambayo umeathirika. Jambo la tatu, watu husikia neno na wakasema neno hilo ni lizuri, lakini hatua ya tatu ambayo inakuwa kwamba haikumfaidia mtu ni kwa sababu hakuitii ile neno. Fikiria mtu ambaye ameenda kumwona daktari. Daktari amemwandikia dawa anazofaa kuzimeza. Daktari amemwambia unafaa kumeza tembe mbili kwa mara moja, na kisha umeze tembe hizo mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na hata na jioni. Dawa anazo, lakini yeye afikirie kwamba atachukua pakiti nzima ya dawa aweke mdomoni mwake na ameze. Hapo na hapo hatapona, ni kukufa atakufa, maana hakulitii neno, hakufuata maagizo ya yeye ambaye ni daktari anayempatia tiba. Kumbuka Yeremia 8:22 nasema, mbona Gileadi watu hawajapona? Kwa sababu kuna jedi, jedi ikiwa ni dawa. Na vile vile, je, kunaye daktari ambaye amejua shida zao kabisa? Baba wetu ametuangalia akajua shida zetu. Ukisoma kitabu cha Malaki kinafika mahali kinasema watu wanauliza, mbona baba hajafanya? Mbona tunaugua? Mbona tunaumia? Anasema mnauliza maswali na mimi basi nawapatia jibu. Mmeugua kwa sababu kuna haya mlifaa kuyafanya hivi, hamkuweza kuyafanya. Inamaanisha nini hapa? Inamaanisha kwamba yule mtu anayelipokea neno akose kulitii, neno hilo halitaweza kumponya. Na kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo watu wanapoambiwa wanajaribu kuichallenge. Na ndipo unakuta watu wengi wanatoka kanisani wameghadhabika, wanasema sisi hatujamwacha Mungu, tumewacha tu kanisa. Lakini swali ni kwamba huyo Mungu naye mjadili, huyo muumba wa mbingu na nchi, Yawe mtakatifu wa Israeli, Yawe mtakatifu wetu, alivyosema wewe unafanya. Ama ulipotoka kanisani, ulitoka kanisani na ukasema mimi sitawahi toa fungu. Fungu lako alipeleka wapi? Neno linakuambia kwamba unafaa kuwapenda watu, lakini umetoka na kinyongo cha chuki na mambo kama hayo, utawezaje kuwa kwamba unapona? Basi unajikuta kwamba ni kama mtu ambaye anayetoka katika samaki anayeruka toka katika kikaangio na kuruka ndani ya moto, ukawa anaungua kwa wepesi. Hiyo sio sehemu yako, sio sehemu yangu. Tunafaa kuwa watiifu. Yakobo 1 mstari wa 22 hadi 25, neno lasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikizaji tu, mkijidanganya nafsi zenyu. Lakini yeye aliyechungulia katika sheria kamilifu na kudumu huko, huyo atakuwa mwenye heri katika kwenda kwake. Utakuwa heri, utakuwa una afya. Kwa hivyo ni yule anayesikia na akatenda. Tiba inapatikana katika kutenda. Tiba inapatikana katika kumeza dawa kulingana na vile ambavyo umeamuriwa. Vipindi vyetu hapa mara kwa mara tumekuja ili tukajaribu kutatua matatizo ya aina mbalimbali. Iwe ni matatizo ya kiuchumi, tuna kipindi cha Kingdom Prosperity. Iwe ni katika hali ya kuwakuza watu kiroho, kila mara tuko hapa na WordFest, tuko hapa vile vile pia na karamu ya neno. Ikifika ni katika hali ya mahusiano, kuna ukarabati wa ndoa. Na tunaposema tu ukarabati wa ndoa, hatuangalii tu ndoa, lakini tunajua kwamba ndoa ndiyo asili ya uhusiano wowote katika mwanadamu. Na kwa hivyo tunajaribu kuangalia ni vipi utakavyojua Kuwa na uhusiano bora na wazazi wako waliokuzaa katika hali hiyo ya ndoa yao. Ni vipi utakavyokuwa na mahusiano mazuri na watoto wako ambao baba alikupatia. Kwa hivyo tuangalie sehemu zote ambazo tunaugua na ukakaa chini ukasema shida yangu ni nini? Labda afya yako uko heri wa afya, hujawahi enda hospitali, hata mara hujawahi lazwa hospitalini, mshukuru Yawe aliyekupatia afya hiyo. Lakini japokuwa afya yako ni nzuri, mahusiano yako yamekuwa ni mabovu. Kaa chini, tafuta dawa inayohusiana na mahusiano kwa sababu ya kutenda yale mashauri uliyopewa na washauri. Lakini ikiwa utapewa mashauri alafu sema nimeyasikia hayo, nimeyasikia lakini sidhani ni hivyo kulivyo, basi utazidi kubakia kuwa na ugonjwa wako. Lakini tumekuja hapa kukuambia acha neno la Baba wetu Yawe likaweza kukusaidia. Unapochambua neno hili unaweza kuwa unaangalia pale ambapo kuna topical, yani kuna somo unalotaka kulijua na ukalielewa vizuri. Inaweza ikakuwa vile vile pia ni hali ya mambo aina fulani. Chukua nafasi ya kuangalia ujumbe uliopewa, basi ukakubali kuutenda. Usisikie tu, mbali tenda. Na jambo la nne, tafakari neno. Kutafakari ni kuacha neno lile likatulia. Maana wakati mwingine inaweza ikawa kwamba neno linapita tu, halitulii ndani yako. Hebu fikiria umemeza chakula, maharagwe kwa mfano, na hayakusiagika yakatoka yakiwa tu vile vile maharagwe ulivyoimeza. Chakula hicho hakikusaidii katika mwili wako. Kwa hivyo ni vizuri wakati ambapo unaposoma neno ukatafakari, ukatulia kidogo, ukaanza kujiuliza, je, neno hili linamaanisha nini? Unabii huu ni wa wakati uliopita, ni wa wakati huu na wakati ujao. Ikiwa unabii huu ni wa wakati huu, utawezaje kunisaidia? Na nikwambie neno moja, neno la Baba wetu lina jana, lina leo na lina kesho. Kumaanisha neno moja linaweza kuwa linakuja kwako, lilikuwa ni la jana likamsaidia wajana, huenda halitakusaidia leo. Lakini neno hilo hilo la jana ukikaa chini ulitafakari, litakuwa la kukusaidia wewe katika jina la Mwokozi wetu Yeshua Hamashia. Kwa hivyo jambo la nne, unapolisoma neno usilisome tu, uweke target ya kusema kwamba nitasoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo na umalize. Lakini wakati ilikuwa inaingia, ilikuwa inaingia ikitoka. Lakini mtu ambaye anayetafakari ni neno lile tunalolipata katika kitabu cha Zaburi. Kila mara unaposoma kitabu cha Zaburi alafu unakuta neno limesema Sela, imekwambia tulia kidogo tu, tafakari haya. Kama mmoja wetu mtangazaji anavyozoea kutuambia, tafakari ya babu. Yaani aliyokuambia, hebu fikiria kama neno hilo limeingia ama ni maneno yale yanayosemekana kwamba yameingia katika sikio limoja na yakatoka katika sikio lingine. Kwako neno litakusaidia kwa sababu unachukua muda wa kulitafakari. Somo ni katika kitabu cha Joshua 1 mstari wa 8. Maneno haya yakitoka katika kinywani cha Mtakatifu Yawe kumnenea Joshua ana kwa ana, linafaa likuzungumzie na linizungumzie mimi siku hii ya leo. Kitabu hiki cha Torati, yani kitabu cha Torati ni Biblia. Na kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba neno Torati watu wengine walichukua kana kwamba ni sheria. Na ni kweli, hata kama ni sheria, Biblia imesema katika Yakobo, yeyote anayeangalia sheria ya ukamilifu, sheria kamilifu. Nikasema Biblia iko na 75 instructions, yani asilimia 75 ni maelekezo. Ya, unaambiwa kama vile GPS inavyokuambia umefika hapo, piga kona ya kushoto. Ukikataa upige ya kulia, hiyo hiyo GPS vile vile pia inakuambia sasa umepotea, itabidi uzunguke hivi, inakurejesha mahali ambapo unafaa kuwa. Wewe na mimi tufikirie jinsi gani itakavyokuwa na afya iliyo bora katika maisha yetu. Ni vipi tunavyotafakari neno? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Unaongea neno baada ya neno. Mbali ya tafakari, neno hilo tafakari, meditate, tafakari, tafakari, tafakari maneno yake mchana na usiku. Unatafakari ama unasoma kitabu.
Na hapo ndipo tunaposema unaweza ukasoma kitabu na kisha baada ya kuulizwa ulisoma hicho kitabu, mhubiri alihubiri alisema nini? Unasema ni maana hukutafakari, kilipita kikienda. Lakini yule anayetafakari kinakaa kwa mawazo yake na kinaanza kusikika kwa mdomo wake. Masihi Yeshua akasema wanaolipokea neno ndani yao kutabubujika chemichemi ya maji ya uzima, itachipuka toka ndani yako ikiwa ulitafakari, ikatulia ndani ya akili zako, ikatulia ndani ya mwili wako, ikatulia ndani ya moyo wako. Utakapofanya hivyo tayari umepona. Kwa nini? Ndipo utakapoifanya njia yako kufanikiwa, ndipo utakuwa successful and prosperous. Kwa mara nyingine tena, najua kuna wale ambao wanakataa sana message ya prosperity. Wengine wanasema kwamba wachungaji wana exploit kondoo. Ndugu yangu, sikubali kuwa exploited. Maana kuna wale ndio wanaweza kuexploit, lakini the fact remain kwamba ikiwa mhubiri atakufundisha neno na aliweke kwa uwazi na wewe ukalitenda, faida ni kwako, utafanikiwa mwenyewe na utakuwa stawi mwenyewe. Mchungaji akihubiri neno na yeye mwenyewe akatae kulifanya, ataendelea kuadhirika ili hali kondoo zake wanaendelea kufanikiwa. Nimeona watu ambao ni kondoo waliofanikiwa kuliko wachungaji, na nimeona wachungaji waliofanikiwa kuliko kondoo. Neno ni la mchungaji na neno pia ni la mwana kondoo, la kutupatia uponyaji ambayo Yawe aliutaja akasema ni mafanikio na ustadi. Kutafakari huleta mafanikio. Mtazamaji mpendwa, Baba wetu angependa tukafanikiwa, tuwe juu ya mataifa mengine yoyote, na ndani yako na ndani yangu kuna uwezo huo wa kuweza kuwa ni mtu ambaye amefanikiwa, na mafanikio yako yanatokana katika hali hiyo ya kuweza kulitafakari neno la Baba wetu mchana na usiku. Kile kinachoingia ndani yako kikabakia ndani yako, ukifunga macho unaanza kuwa kama yule mnyama ambaye anayecheua chakula kilichoingia tumboni akakileta mdomoni tena, akaanza kukisaga zaidi ili kikapata nafasi ya kupenya katika damu yake, kikawa cha manufaa makubwa na zaidi. Jambo la tano, tumia neno katika maisha. Neno ni upanga, litumie. Wakati ambapo umelijua na ukakosa kulitumia vile vile halitaweza kukufaidi. Somo la Mathayo 5 mstari wa 24 hadi 27. Basi kila asikiaye maneno yangu haya na kutenda atafanana na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kutenda neno hujenga maisha imara. Ukisha fahamu neno, basi tenda, lifanyishe kazi. Lifanyishe kazi. Utakapolifanyisha kazi, utakuta kwamba umejenga mjengo wa mafanikio yako juu ya mwamba ambao hauwezi ukatikisika. Na jambo la sita, tafuta uhusiano wako na Yawe. Anapokuzungumzia, isiwe tu ni udini umeupokea, lakini tafuta uhusiano wako wa karibu na Baba wetu Yawe. Alisema akitafuta mahusiano. Wanandoa walio katika ndoa walisema ndio na kupenda, lakini je, wako na mahusiano? Ni marafiki au si marafiki? Ulizaa kwa uwezo wa neno, watoto wako wapo? Kuna uhusiano wowote katikati yenu ama hamna uhusiano? Neno lasema katika Mathayo, Yohana Injili, samahani, 5:39 hadi 40, yachunguzeni maandiko, nayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kujua kwangu mpate kuwa na uzima. Hivyo ni kumaanisha unaweza ukajua Biblia, unaweza ukawa mtu wa dini, lakini mwenye dini hamjuani naye kabisa. Kuna watu waliosema wanamjua Yawe, lakini akasema mimi siwajui. Hawakuwajua kwa sababu hawakufanya. Lakini kama utafanya na kisha ukaweza kumjua, basi utakuta kwamba Biblia inakupeleka kwa Yawe, si maarifa tu. Kuna mtu ambaye anajua what we call in English head knowledge. Na Biblia inasema kwamba knowledge puffs up. Mtu anajionyesha kwamba nimejua. Kila mara unapojaribu kusoma neno, Lengo lako kubwa ni ukapiga watu miereka, ukawaambia kwamba misuli yangu hamuiwezi, elimu niliyo nayo, nina shahada ya juu sana ya Biblia. Lakini hata baada ya kuwa na shahada ya juu haujuani, hauna uhusiano na yeye ambaye aliyetaka muwe na uhusiano na yeye. Mtazamaji mpendwa, hapa ndipo tunapofika tunasema kwamba unafaa kuokoka. Maana unaweza ukasoma Biblia lakini wewe si haujaokoka. Nimeenda mahali nikakutana na walevi, anasema mimi nilikuwa mtu wa dini, hii dini nilijua. Anakupa mafungu baada ya mafungu, lakini maisha yake hayaonyeshi vile tulivyosema kwamba adhihirishe kwamba yeye ni mtoto wa Yawe, maana Yawe alimzaa kwa gharama na kisha akampatia hali ya vile anavyofaa kufanya. Na utakapojilijua lile neno, shetani yako mbioni akijaribu kutuvuruga tutoke katika mapenzi yake. Kipengele changu cha hitimisho ni kukuambia kwamba endelea kwa udhabiti. Simama imara juu ya neno ili usije ukaondoka. Maana kuna mtu aliwahi fanikiwa kwa ajili ya neno, kuna mtu aliwahi kaa vizuri sana kwa sababu ya kuokoka, lakini akatumia wokovu vibaya. Akawa ni mchungaji, akatumia uchungaji wake vibaya. Akawa mwanabiashara, lakini akatumia biashara yake vibaya, akatoka nje akakosa udhabiti. Kwa hivyo ikiwa Biblia itakusaidia, unahitaji kuwa na udhabiti, kuwa ni mtu ambaye hakomi, unaendelea kukaa katika neno, unaendelea bila kutoka mahali pale. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3, neno lasema, heri mtu yule sheria ya Yawe ipo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Udhabiti katika neno huleta matunda. Kwa hivyo ikiwa utakatalia hapo, utajikuta kwamba bila shaka mambo yako imeenda vizuri. Ikiwa umejiunga nami dakika hii, tumekuwa tukiongea kuhusu Biblia itakusaidia tu ikiwa jambo la kwanza ukiamini, ukitii, ukitenda, ukitafakari, ukiishi nayo kila siku, na hivyo basi utakuwa ni mtu ambaye amepona. Ni ombi langu kwamba mtazamaji mpendwa wa Messianic Voice TV, umepona, utapona, utazidi kuwa na afya, ni kwa sababu umejua njia za kipekee ambazo Biblia inaweza kuwa ya manufaa kwako, ikiwa ni dawa, na vile vile pia ukajua kwamba ni prescription ambayo umepewa kutoka mbinguni. Hadi tutakapoonana wakati mwingine, kipindi hiki hiki, ni mimi wako mchungaji SK Ng'ang'a. Yawe akubariki na kukulinda, Yawe akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Yawe akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mwokozi wetu Yeshua Hamashiach. This is WordFest program and I am your host, Pastor Stephen.
Are you longing for truth that sets you free? Hungry for wisdom that opens your eyes, builds your faith, and transforms your life? Then tune in to Messianic Voice TV for WordFest, a powerful program bringing you insightful teaching, deep knowledge, and life-changing sermon that will awaken your spirit.
Why am I here to tell you we need to exalt the Bible calendar above all other? Why? You can do better than just buying a flower once in a year.
Brought to you by Overseer S.K. Ng'ang'a, a voice anointed to restore, awaken, and equip the body of Messiah. Join us every Monday, Wednesday, and Friday from 2 p.m. to 9 p.m. only on Messianic Voice TV.
He is requesting us to follow him. Definitely, we will follow his timings.
Don't miss out on this liberation hour. Stay tuned, stay blessed, and don't forget to share the link. Be a blessing to the world.
Messianic Voice TV, broadcasting grace and truth.